Tumekasirika kwa sababu viongozi fulani ambao wamepoteza njia wanaona ni vizuri kutukana jamii ya Mount Kenya na kutukana jamii ya Wakikuyu, na kwa hivyo tumekuja hapa tukiwa Kenol tuwakemee, tuseme Mkikuyu, nchi hii ni ya Wakenya wote. Wakikuyu ndio walipigania uhuru, kina Dedan Kimathi. Wiki moja ijayo tutakuwa tukisherehekea Madaraka Day. Katibu mkuu wa chama cha Wheelbarrow, si mnajua Wheelbarrow? Mwenye Wheelbarrow ni nani? Ni Kasongo. Yeye katibu wake mkuu ndiye ametusi jamii ya Wakikuyu, ametusi hata viongozi. Wanasema Riggy G kwanza ndio walimtoa, si ni kweli? Na sisi tukasimama na yeye, sisi wanawepa sema, wewe Kasongo, kama unataka kumguza Riggy G, afadhali wewe kwanza uame. Tukasema kufa driver, kufa makanga. Alafu sasa anazoea. Kumbukeni, hii serikali ya Ruto imezoea kutisha watu. Wanamtisha Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta sio president wa Kenya, lakini ako na haki zake za kikatiba kama aliyekuwa rais wa jamhuri. Ako na uhuru wa kuzungumza, ako na uhuru kushirikiana na viongozi wengine. Huwezi basi ukamtisha. Hata juzi mgomo wa matatu wakaanza kuulizana watu waziri wa Kasongo, mbona matatu haikukoma wakati ya Uhuru? Nini, mbona, mbona, mbona? Yaani wamepatwa na inferiority complex. Lakini ile mbaya zaidi ni kusema watasafirisha Uhuru Kenyatta. Hey, harambee! Si unakumbuka walisema watasafirisha baba, si walisafirisha Raila? Tutakubali wasafirishe Uhuru? Wangapi wanasema la hasha, la hasha, haiwezekani. Kwa hivyo Uhuru ako na uhuru, Uhuru ako na uhuru wa kikatiba. Lakini ile mbaya zaidi ni hiyo, tunasema wewe kama Secretary General wako wa UDA anatoa matusi ya kusema jamii wa Kikuyu sijui hii, jamii wa Kikuyu sio ile. Nataka niwakumbushe, mimi Kalonzo Musyoka sitakubali wa Kikuyu waguzwe tena vile ambao waliguzwa 2007. Unakumbuka nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si walianza hiyo story ya kuita watu madoadoa. Hebu regesha hizi bwana, tunaziona. Hebu weka hiyo hao ya rembo weka chini tu, tumeona. Tupigie warembo makofi hawa, weka chini. Si mteremshe bwana. Teremsha tu. Teremsha hiyo mabango. Teremsha mabango tu. Thank you. Tumeona. Ile habari tuko nayo ni muhimu zaidi. Watu wa Kenol, tumekuja tuelewane. Yaani Ruto, katibu mkuu wa chama chake, anatusi wa Kikuyu vile ambao alikuwa anasema huko Rift Valley madoadoa sijui nini. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Safari hii ndio mimi na ndugu yangu Riggy G tukaungana Riggy G mapema. Kama tulikuwa tumeungana mapema na Kibaki 2007 hawangefanya hiyo. Sasa tumeungana mapema. Wamefanya hesabu, hesabu inawapeleka nyumbani. Sisi tuko hapa kuhakikishieni kwamba tutashikamana na Riggy G na JB Muturi na Martha Karua na Matiang'i na Eugene Wamalwa na hata wale vijana wengine walinda mwananchi. Si namna hiyo? Wangapi wanasema tushikamane mpaka huyu jamaa aende nyumbani? Kwa hivyo nikisema harambee, nikisema harambee, sema komboa Kenya. Harambee! Lakini kabla ya hiyo, nikisema Wiper pia nipe komboa Kenya. Wiper! Vijana mko tayari? Mnajua tutakomboa Kenya na kura yetu.
Si nyinyi mko kadi sasa, na ikirejewa muwe kadi tena. Ruto alisema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Tunasema vijana watampiga Ruto risasi moja ya kumpeleka nyumbani kwa kupiga kura kwa debe, raundi moja aende nyumbani. Wangapi wanasema atampelekea nyumbani huyu jamaa? Vuvuzela nyamazeni, vuvuzela nyamazeni. Mnajua sisi na Kibaki tulianzisha mfumo wa free primary education. Hata mzee mmoja alikuwa anaitwa Marube, miaka 88, akasema anaenda primary 1. Si mnakumbuka? Hata elimu Kasongo ameharibu. SHA and SHI ameharibu. Sasa ameleta matusi na haki za kibinadamu. Sasa ameanzisha tena finance bill ya 2024 2027. Tunaamrisha wabunge wetu wa Wiper na Alternative Government in Waiting kwamba tunapinga hiyo kitu inaitwa Finance Bill 2024 kwa sababu kwa mfano ukipiga pesa yako kwa M-Pesa watalipisha ushuru 16%. Yaani hata wa ndege tukamkataza, anataka kuuza Safaricom, nimeenda kotini mimi mwenyewe tukamsimamisha.